Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.
Kuzikwa hapa. Ndio shada la maua hilo linasogezwa ili wapate kuweka Rais Dr. John Magufuli, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete, kwa pamoja wanaweka hayo mashada ya maua hapa. Tuko bado katika matangazo ya moja kwa moja ya msiba mzito wa taifa la Tanzania. Vile vile Afrika itaendelea kumkumbuka kama mwanadiplomasia mahiri kweli kweli aliyesuluhisha migogoro kadha wa kadha ukiwemo mgogoro wa Kenya wakati wa uchaguzi mkuu, vile vile mgogoro wa Sudan Kusini. Na atakumbukwa sana kwa hayo, na ndio maana taifa la Kenya lenyewe pia lina maombolezo ya siku 3 ikiwa ni ishara ya kumwenzi Mzee Benjamin William Mkapa. Hiyo ndio familia yake ambayo unaitazama hapo hivi sasa, Mama Anna Mkapa pamoja na watoto wake wawili pamoja na wajukuu na familia kwa ujumla wakiwa na nyuso za huzuni hapo. Haya, tayari wamemaliza kuweka mashada ya maua. Hii leo tunawaona wakiwa watatu, mara zote tulikuwa tukiwazoea wakiwa wanne katika shughuli mbalimbali. Ndio hivyo tena, Mkapa hatunaye tena hapa Tanzania. Bila shaka picha waliopiga wakati fulani wakiwa wanne kwa pamoja itaendelea tu kuwa kumbukumbu, na sasa wakipiga tena picha watakuwa watatu tu. Ni huzuni, majonzi na simanzi kubwa kwa Watanzania. Uzuri ni kwamba yale mazuri aliyoyafanya yataendelea kuenziwa na Watanzania. Na sasa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye amefuata kwenda kuweka maua katika kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa, akishika sasa shada la maua akiweka na yeye hapo akiendelea na maombolezo ya Mzee Benjamin William Mkapa, Mama Samia Suluhu Hassan. Na
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top Entertainment News.